Muda mchache uliopita nimetoka kusogezea stori ya Lionel Messi baada ya kukubali kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia miamba ya soka ya klabu ya PSG ya huko nchini Ufaransa. Na Messi inaripotiwa ya kwamba siku ya kesho anaweza kutambulishwa rasmi na anaenda kumalizia taratibu nyingine za uhamisho wake. Sasa stori nyingine ni kwamba Messi tayari amekwisha naswa bwana kwenye picha akiwa kwenye airport ya El Prat Airport iliyoko huko katika jiji la Barcelona kwa ajili ya kufanya safari yake kuelekea nchini Ufaransa katika jiji la Paris kwa ajili ya kumalizia taratibu za uhamisho wake. Ni muda mchache tu taarifa hizo zimethibitishwa kwamba Messi amekubali kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya PSG, lakini kwenye mkataba wake huo Lionel Messi atakuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Lakini pia nilikusanua ya kwamba Messi amesema Barcelona sio goodbye but tutaonana tena baadaye. Yani Messi amesema atarejea tena Barcelona, lakini hawezi kuwaambia wachezaji wenzake kwamba ndio anawaaga ipo. Sasa hizo picha zimemnasa Messi akiwa yeye pamoja na familia yake. Namuona hapa Lionel Messi, mtoto wake Thiago, lakini pia namuona Ciro, namuona mke wake Antonella Roccuzzo. Wanakwenda kumalizia taratibu za usajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhamisho unakamilika, na siku ya kesho huenda Messi akatambulishwa rasmi PSG. Na nimekuambia kwamba mashabiki tangu juzi walikuwa wako airport wanamsikilizia Messi atatua na ndege ya saa ngapi. Chukua time yako kidogo, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Una comment gani juu ya hili? Neymar anakwenda kushine, Mbappe anakwenda kushine PSG kweli ama nini kinakwenda kutokea hapa? Messi ndio mfalme mpya wa PSG ama kuna nini kinakwenda kutokea? Drop your comment hapo. Mauricio Pochettino atatumia mfumo gani wa kumwanzisha Mbappe, Messi pamoja na Neymar? Mimi naitwa Idmula. See you.